بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال العلامة العثيمين رحمه الله تعالى: تتمة. انقسم الناس في معية الله تعالى لخلقه ثلاثة أقسام. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى عليه katika kutimiza maudhu ambao ameizungumza kwa kirefu kuhusu maiyatullah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja na viumbe wake. Je, itikadi sahih ya ahli sunna ni ipi? Tukaizungumza jana maudhu hii kama alivyoieleza na kuipanua, kufanya sharh iliyo wasi, akawarudi ahlul bid'ah katika itikadi yao chafu ni masala kama haya. Kisha hapa akataja tatimma, kawa ni mwenye kuhitimisha na kutimiza lile jambo kwa kusema kuwa watu wamegawanyika katika itikadi ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake katika vigawanyo vitatu. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza. Yaquluna inna ma'iyata Allah ta'ala li khalqihi muqtadaha. Kigawanyo hiki cha kwanza wasema kuwa kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na waja wake muktadha wake ni haya yafuatayo: العلم والإحاطة في المعية العامة. علم kuwa ajua yote wanaoyafanya waja wake katika maia amma iliyoenea ambayo ndani yake waingia walio waumini na makafiri. ومع النصر والتأييد في المعية الخاصة, na pamoja na kuwanusuru na kuwapa nguvu waja wake waumini, pamoja na ile ya kwanza al-ilmu wal-ihatatu fi al-ma'iyyah al-amma. Kuna wengine wana ziada ambao ni waja wake waumini, vipenzi vyake, awanusuru na kuwahifadhi na kuwapa nguvu katika maia khasa. Na hii ni kama kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Abu Bakar radhiyallahu anhu arda, la tahzan inna Allaha ma'ana. Inna Allaha ma'ana, katika hii aya imekusanya kuwa pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wao katika maia amma ambao waingia ndani yake hata kina Abu Jahal na Abu Lahab na maadui zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule. Kuna na maia khasa ambao ni ya kuwanusuru na kuwahifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani? Na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ziyadatan juu ya ile maia amma, ma'a thubuti uluwihi bidhatihi wastiwaihi ala arshihi, pamoja na kuthubutu kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake juu ya arshi yake. Wa haulai humus salaf, na hao walioitakidi itikadi hii ndio nani? Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa madhhabuhum huwa alhaq kama sabaqa taqriruhum, na madhhab yao ndiyo haki kama tulivyotangulia kuitaja kwa nyuma na kueleza kuwa ndiyo haki. Alqismu athani, kigawanyo cha pili. Yaqulun, hao wasema Inna ma'iyata Allah li khalqihi muqtadaha an yakuna ma'ahum fil ardi. Hawasema kule kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na waja wake, muktadha wake ni kuwa yupo pamoja na wao katika ardhi kwa dhati yake, ma'a nafi uluwihi wastiwaihi ala arshihi, pamoja na kukanusha kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake. Ile istiwa pia wakaifanya nini? Wakaikanusha kwa Allah hayupo juu, bali yupo pamoja na nani? Na waja wake katika ardhi. Wa haulai humul hululiyya, ningependa niwazungumzie hawa hululiyya ni akina nani? Alhululiyya itikadi yao ni gani hawa hululiyya? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yaqulu kama fi majmu' al-fatawa: alladhina yaquluna huwa ay Allah fi al-alami kalma'i fi as-sufa, ni wale wanaosema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika huu ulimwengu, yani katika hii ardhi, kama vile maji yakiwa ndani ya sufi ama pamba. Uchukue pamba uitie maji ndani, si yatakuwa pale ndani ya pamba namna ile. Au kalhayati fil jismi, au kama mfano wa uhai katika kiwiliwili, yani ipo ndani yao. Wanahu dhalika. Wayaquluna, na pia wao husema huwa bidhatihi fi kulli makanin, yeye kwa dhati yake yuko kila mahali. Na hii si ndio itikadi watu wanaoitakidi wengi leo. Wakiulizwa Allah yuko wapi, husema vipi? Kila mahali. Ndio itikadi yao. وهذا قول قدماء الجهمية الذين كفرهم أئمة الإسلام. Na hii ndiyo itikadi ya wale wa mwanzo katika Jahmiya ambao walikufurishwa na aimma, maimamu katika hii dini wa Uislamu. وحكي عن الجهم أنه كان يقول هو مثل هذا الهواء أو قال هو هذا الهواء. Na imetajwa kuwa Jahm bin Safwan mwenyewe baba yao alikuwa akisema Allah ni kama mfano wa hii hewa, ni yuko kila mahali, bali akasema kuwa yeye ni hii hewa. Naona hii ndio itikadi yao, kwa ipo kila mahali. Na hii itikadi ambayo wale maimamu wamewakufurisha Jahmiya kwa kuitakidi, ndio leo wengi wasiojua waitakidi itikadi kama hii, ambapo leo tukizungumzia masala ya aqida, hizbiyun huona kuwa hawa watu waregesha watu nyuma bana, wazungumza mambo ya ajabu ajabu, Jahmiya, Mu'tazila, vipote kama Maturidiyya, Ashaira. Haya mambo yashapitwa na wakati. Haya hayajapitwa na wakati, yamepitwa na wakati kwa wale wasofahamu hii itikadi. Makundi haya yapo, bali kuna zaidi yao. Yani hawa ni wanafunzi, lakini wanafunzi wenyewe wakashinda mashekhe wao. Hawa sasa ni wanafunzi walioshinda mashekhe wao katika itikadi chafu. وقال أيضا كما في مجموع الفتاوى، bado tuwazungumzia nani? Alhululiyya na itikadi yao chafu. Ibn Taymiyyah asema tena, wahum sinfani, hululiyya wako namna mbili. Qaumun yakhussunahu bilhululi au littihadi fi ba'd al-ashya, wengine wasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo ndani ya baadhi ya vitu, kama yaquluhu an-nasara fi al-masih alayhi salam, kama wanavyosema manasara, usema Allah subhanahu wa ta'ala amekuja katika sura nani? Ya Isa alayhi salatu wassalam. Si ni itikadi yao. Walghaliyatu fi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na mashia ghulat wale wanaosema kuwa Allah amekuja katika sura ya Ali ibn Abi Talib, waliyadhu billah, na mfano wake.
Wa qaumun fi anwa'in min almashayikh, na wengine wasema kuna mashayikh wengine Allah yuko ndani yao. Wa qaumun fi ba'd almuluk, wengine wasema kwa baadhi ya wafalme. Wa qaumun fi ba'd as-suwar aljamila, sura zile nzuri nzuri. Ila ghairi dhalika min alaqwali allati hiya sharrun min maqalati an-nasara, na mengineo katika maneno na itikadi zao ambazo ni za shari kuliko za manasara. Wa sinfun ya'ummuna fayaquluna bihululihi au ittihadihi fi jami'i almawjudat, na kuna kikundi katika hawa hululia wanaosema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo ndani ya kila kinachoonekana, ashabu wahdatul wujud, hatta alkilab والخنازير والنجاسات وغيرها كما يقول ذلك قوم من الجهمية. Mpaka nguruwe waliyadhu billah na mbwa na wengineo kama wanavyosema kikundi katika Jahmiya, itikadi chafu. Taala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ndio hapa akasema itikadi yao hawa ambao wasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na waja wake katika ardhi, kisha wakanusha wao kuwa Allah yuko wapi? Juu ya arshi yake. Ile istiwa wameikataa. Qala wa haulai hum alhululiyya alhamdulillah min qudama'i aljahmiyyah wa ghayrihim. Haulai qalu huwa fi kulli makanin bidhatihi, yuko kila mahali kwa dhati yake. Fanazzahuhu an istiwaihi ala arshihi. Tizama, wamemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwa juu ya arshi yake, mbayanati li khalqihi, na kuwa mbali na viumbe wake. Waja'aluhu fi ajwafi albuyuti wal abari wal awani wal amkinati allati yarghabu au yurghabu an dhikriha. Fahaulai qudama'u aljahmiya. Wasema wao waweza kusema yupo chooni, yupo kwenye majaa ya taka, yupo katika sehemu chafu chafu zile, yupo, yuko kila mahali, yupo mpaka sehemu hizi, yupo. A'udhu billah. Hayuko juu ya arshi yake. Mbona juu ya arshi mwakataa? Si mwasema yupo kila mahali, mbona hili la juu ya arshi mwalikataa? Kwa hivyo nyinyi mwakataa pahali patukufu juu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwathibitisha yupo katika sehemu chafu chafu. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Hii ndiyo kufur. Sio kusema yule anayetakidi kuwa Allah yuko juu ni kufur. Kufur iko kwa yule ambaye aitakidi kuwa Allah yupo mpaka ndani ya choo. Hiyo ndiyo kufur. A'udhu billah. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Na wengine walivyokuja baada yao wakaona doh, hapa itikadi itakuwa mbala, wakasema nini? Laysa waraa alalam wala fawqa alarsh illa aladam almahd وليس هناك رب يعبد ولا إله يصلى له ويسجد ولا هو أيضا في العالم. Hayuko huku, hayuko huku, hayuko juu ya arshi, hayuko, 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 mwisho hakuna. Hawa wakawa waabudu hakuna Mungu kabisa. Tizama itikadi za ahlul kalam ya akhi. Hayuko kulia, hayuko kushoto, wala mbele, wala nyuma, wala juu, wala chini. Sasa yuko wapi? Hayuko kote. Ikiwa huku hayuko, atakuwa yupo huyo kweli? Wakawa waabudu nini? Adaman, hakuna kitu, hawaabudu kitu. ومذهبهم باطل منكر. Sheikh Al-Uthaymeen asema na madhhab yao ni ya batil na ni munkar. Ajma'a as-salaf ala butlanihi wa inkarihi kama sabaq, wa ijma' ya salaf wameikanusha na kusema kuwa ni batil madhhab kama hii.
Kwa hivyo tumeona kigawanyo cha kwanza itikadi yake safi kabisa. Kigawanyo cha pili itikadi yake chafu namna hii tulivyoieleza. Alqismu thalith, kigawanyo cha tatu. Yaquluna inna ma'iyata Allahi li khalqihi muqtadaha an yakuna ma'ahum fil ardi ma'a thubuti 'uluwihi fawqa 'arshihi. Hawa wasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ile maia yake na waja wake, muktadha wake ni kuwa yuko pamoja na wao katika ardhi kwa dhati yake na pia yuko juu ya arshi yake. Unaona mambo ya kugongana haya, yuko chini na yuko juu. ذكر هذا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في مجموع الفتاوى. وقد زعم هؤلاء أنهم أخذوا بظاهر النصوص في المعية والعلو. Hawa wakadai kuwa sisi tumechukua dhahiri ya nusus katika zile zinazosema Allah yuko pamoja na sisi na zile ambazo Allah yosema yuko wapi? Yuko juu. Tukazikubali zote mbili, ndivyo wanavyodai. Wakadhabu fi dhalika fadallu, na ni waongo katika hilo wakapotea. Yani kadhabu fi tafsirihim lilma'iyyati, amma iqraruhum bi'uluwi Allah ta'ala fa sahih. Ama kukiri kwao kuwa Allah yupo juu, hii ni sahihi. Lakini kutafsiri maia kwa tafsiri hii walifasiri kuwa yupo juu kwa dhati yake na yuko chini kwa dhati yake, hii si kweli. Mnafahamu sio? فإن نصوص المعية لا تقتضي ما ادعوه من الحلول لأنه باطل، ولا يمكن أن يكون ظاهر كلام الله ورسوله باطلا. Kwa sababu nusus za maia hazibebi maana walioibeba wao kuwa Allah yupo kila mahali, hulul, sababu hiyo ni batil na haiwezekani dhahiri ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa nini? Ni batil. تنبيه. قال اعلم أن تفسير السلف لمعية الله تعالى لخلقه بأنه معهم بعلمه لا يقتضي الاقتصار على العلم، بل المعية تقتضي أيضا إحاطته بهم سمعا وبصرا وقدرة وتدبيرا ونحو ذلك من معاني ربوبيته. Ni muhimu sana kufahamu kuwa tafsiri ya salaf ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na waja wake kwa ilmu yake haimaanishi ni kwa ilmu yake peke yake, la, bali maia ambayo imebeba ndani yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awasikia, awaona, yeye ndiye mwenye uwezo juu yao, anayewapangia mambo yao na mengineo kama hayo yaliyobebwa katika maana ya utendaji kazi wake, ulezi wake. Kwa hivyo sio kwa ilmu yake peke yake, bali kuwa yuwaona, yuwasikia na mengineo. Tanbihun akhar. أشرت فيما سبق إلى أن علو الله تعالى ثابت بالكتاب والسنة والعقل والفطرة والإجماع. Sema nimeishiria katika yale yaliyotangulia kuwa kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumethubutu katika Quran na Sunna na akili na maumbile na ijma'. Hapa ataanza kutaja dalili moja baada ya nyingine akianza na Quran. Amma alkitab faqad tanawwa'at dalalatuhu fi ala dhalika. Qala fataratan bilafdh al'uluwi والفوقية والاستواء على العرش وكونه في السماء. Ukitizama aya zinazozungumzia kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta baadhi ya aya zimetaja lafdhi ya ulu na fawqiyya kwa iko juu na alistiwa ala al-arsh na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu mbinguni, kaqaulihi ta'ala wa huwa al-aliyyu al-azim. Hapa imetumika nini? Al-ali, iko wazi. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, hadhihi al-fawqiyya, yuko juu. Ar-rahmanu ala al-arsh istawa, ikatajwa istiwa ala al-arsh ambayo iko wazi kuonyesha kuwa Allah yuko juu ya nini? Ya arshi yake. Aamintum man fi as-samaa, ay kaunuhu fi as-samaa, an yakhsifa bikum al-ard وتارة بلفظ صعود الأشياء وعروجها ورفعها إليه. Na wakati mwingine aya utazikuta zazungumzia kuhusu kupanda kwa vitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyanyuliwa kwake yeye, kaqaulihi ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilayhi idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Kwa hivyo Isa aliambiwa nitakunyanyua kwa nani? Kwangu mimi. Atanyanyuliwa apelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi huko? Juu. Rafi'uka ilayya. وتارة بلفظ نزول الأشياء منه نحو قوله تعالى قل نزله روح القدس من ربك. Aliteremsha hii Quran bimaana yatoka wapi? Juu. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi. وأما السنة فقد دلت عليه بأنواعها القولية والفعلية والإقرارية في أحاديث كثيرة. Sunna katika matamshi ya Mtume sallam, kauli zake na vitendo vyake na kukiri kwake, zote hizi zimekuja kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu kwa namna zote hizi. Tablughu hadd at-tawatur wa ala wujuhin mutanawwi'a كقوله صلى الله عليه وسلم في سجوده سبحان ربي الأعلى. Katika sujud subhana rabbiyal a'la, kuthibitisha kuwa Allah yuko wapi? Juu. Hii ni sunna qawliya. وقوله إن الله لما قضى الخلق كتب عنده فوق عرشه إن رحمتي سبقت غضبي. Tazama hapa, كتب عنده فوق عرشه. وقوله ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء. Nafikiri iko wazi. وثبت عنه أنه رفع يديه, kwa vitendo sasa Mtume sallam alinyanyua mikono yake, وهو على المنبر يوم الجمعة يقول اللهم أغثنا. Alinyanyua mikono yake juu kabisa katika khutba ya Jumaa juu ya mimbar akasema Allahumma aghithna, kanyanyua kabisa mkono, kumaanisha kuwa muomba yule aliyoko wapi? Aliyoko juu. وأنه رفع يده إلى السماء وهو يخطب الناس يوم عرفة حين قالوا نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. Masahaba wameshuhudia kuwa Mtume salama amewafikishia ujumbe. Faqala Allahumma fashhad, akanyosha kidole juu akasema Allahumma fashhad, ee Mola wangu shuhudia, wamekubali hawa kuwa mimi nifanya nini, nimewafikishia ujumbe. Allahumma fashhad, alayhi salatu wassalam. وأنه قال للجارية أين الله؟ قالت في السماء فأقرها. Akamkiri yule kijakazi aliulizwa Allah yuko wapi, akasema juu mbinguni, yuko juu, akamkiri. Waqala lisayidiha a'tiqha fa innaha mu'mina. Kwa hivyo amemkiri kijakazi aliyesema fi samaa, yani Allah yuko wapi? Juu. Wa amma al-aql, akili, faqad dalla ala wujubi sifati al-kamali lillahi ta'ala wa tanzihi 'anil naqs. Akili yatupeleka kwa uwajibu wa ukamilifu wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kutakasika kutokamana na nini? Na upungufu. Walulu sifatu kamalin, na kuwepo juu ni sifa ya ukamilifu. Wasuflu naqsun, na kuwa chini ni sifa ya upungufu. Fawajaba lillahi ta'ala sifatu alulu wa tanzihuhu an dhiddihi, ikawajibika hapa kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya kuwepo juu na kukanusha kinyume chake na kumtakasa na kinyume chake. Wa amma alfitra, maumbile, faqad dallat ala uluwi Allah ta'ala dalalatan daruriyatan fitriyatan. Maumbile kwa dharura ni lazima mwanadamu aitakidi ndani ya nafsi yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo wapi? Yupo juu. Fama min da'in au khaifin fazi'a ila rabbi ta'ala illa wajada fi qalbihi darurata littijahi nahwa alulu. Hakuna yeyote anayeomba au anayeogopa akapata fadhaiko akakimbilia kwa Mola wake, isipokuwa atapata ndani ya moyo wake kuna dharura yuelekea wapi? Juu, aelekea juu. Wala yaltafitu an dhalika yamnatan wala yasratan, haelekei kulia wala kushoto, juu.
Was'al al-musallin, hebu waulize wenye kuswali. Yaqulu al-wahidu minhum fi sujudi subhana rabbiyal a'la, aina tattajihu qulubuhum hina dhak? Wakisema subhana rabbiyal a'la, nyoyo zao zaelekea wapi? Juu. Wa amma al-ijma' faqad ajma'a as-sahabatu wat-tabi'un wal-a'imma ala anna Allah ta'ala fawqa samawatihi mustawin ala 'arshihi. Kwa ijma' ya masahaba na tabi'un na aimma wa sunna, kwa ijma' kwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu, yupo juu ya mbingu zake saba, juu ya arshi yake, mustawin ala arshihi. Wa kalamuhum mashhurun fi dhalika nassan wa dhahiran. قال الأوزاعي: كنا والتابعون متوافرون نقول إن الله تعالى ذكره فوق عرشه ونؤمن بما جاءت به السنة من الصفات. Tizama maneno yao a'immatu salaf ni mashuhuri katika masala haya. Huyu Al-Auza'i yasema tulikuwa sisi na tabi'un wakiwa ni wengi, twasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake na tuamini yale yaliyokuja katika sunna za Mtume sallam katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وقد نقل الإجماع على ذلك غير واحد من أهل العلم ومنكو إجماع katika hilo wengi katika wanavyuoni. ومحال أن يقع في ذلك خلاف، وقد تطابقت عليه هذه الأدلة العظيمة التي لا يخالفها إلا مكابر طمس على قلبه واجتالته الشياطين عن فطرته، نسأل الله تعالى العافية والسلامة والعافية. Jambo kama hili wamenukuu wanaovyuoni wengi ijma', na ni muhali kutokea khilaf katika jambo ambalo dalili hizi nyingi adhimu tulizozitaja hapa zote zatilia nguvu kauli hiyo, isipokuwa mtu aliye na kibri ambaye amefumbwa moyo wake hauoni haki na mashetani wamemchukua wakamuondoa katika fitra yake. Sallallahu alaihi wal afia. Fa'ulu Allah ta'ala bidhati wa sifati min abyanil ashya wa adhhariha dalilan wa ahaqqi al-ashya'i wa athbatiha waqi'an. Kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake na sifa zake ni katika jambo ambalo liko wazi kabisa na dalili zake ziko wazi kabisa, jambo limethubutu wala halina shaka ndani yake. Tambihun thalith, taja tambih ya tatu. I'lam ayuha alqari'u alkarim أنه صدر مني كتابة لبعض الطلبة تتضمن ما قلته في بعض المجالس في معية الله تعالى لخلقه ذكرت فيها. Jua ewe msomaji kuwa Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi aliandika vikaratasi kuhusu maia, akamwandikia baadhi ya wanafunzi katika wanafunzi wake akampa, na ndani yake akataja inna aqidatana anna Allah ta'ala afwan inna aqidatana anna lillahi ta'ala ma'iyatan haqiqiyatan dhatiyatan taliqu bihi وتقتضي إحاطته بكل شيء علما وقدرة وسمعا وبصرا وسلطانا وتدبيرا، وأنه سبحانه منزه أن يكون مختلطا بالخلق أو حالا في أمكنتهم. Tizama hapa alivyotaja, ametaja i'tiqad sahih ya ahli sunna wal jamaa, lakini kuna neno hapa amelitumia, asema inna au anna aqidatana anna lillahi ta'ala ma'iyatan haqiqiyatan, akatumia neno nini? Dhatiyatan, bimaana kwa dhati yake yupo pamoja na sisi kwa ilmu yake na kuona kwake na mengineo katika yale ambayo ni yabeba na maana ya rububia. Kisha akasema lakini ametakasika kutokamana na kuwa pamoja na nani? Na viumbe wake, au kuwa katika sehemu wanazokaa.
Pamoja na ihtiyat hii aliyoizungumza, lakini kwa sababu pale juu ametumia neno nini? Dhatiyatan. Sikizeni taratibu hapa. Bal huwa al-aliyu bidhatihi wa sifatihi, yuko juu kwa dhati yake na sifa zake. Wa uluwuhu min sifatihi adh-dhatiyya allati la tanfaku anha, wa annahu mustawin ala arshi kama yaliqu bijalaliha, maneno yaliyoweka sio. Wa anna dhalika la yunafi ma'iyatahu li'annahu ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenye kusoma maneno atafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu kwa dhati yake, pia yupo chini kwa dhati yake, sababu ametaja dhati pale. Wa aradtu biqawli, akasema nikakusudia kusema kwangu dhatiya tawqida haqiqiyati ma'iyatihi tabaraka wa ta'ala, kutilia mkazo hakika wa kuwepo pamoja na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu yake. Wama aradtu annahu ma'a khalqihi subhanahu fil ardi, wala sikukusudia kuwa Allah yuko pamoja na viumbe wake katika ardhi. Kaifa waqad qultu fi nafsi hadhihi alkitaba, vipi na mimi nimetaja katika risala hiyo hiyo. Kama tara innahu subhanahu munazzahun an yakuna mukhtalitan bil khalqi au halan fi amkinatihim. Sumeona hapo juu ametaja maneno wa annahu al-aliyu bidhati wa sifati wa anna uluwahu min sifatihi adh-dhatiyya allati la yanfaku anha. وقلت فيها أيضا ما نصه بالحرف الواحد ونرى أن من زعم أن الله بذاته في كل مكان فهو كافر ضال إن اعتقده وكاذب إن نسبه إلى غيره من سلف الأمة وأئمتها. Haya maneno pamoja na ihtiyat aliyotaja Sheikh Al-Uthaymeen na yote haya aliyataja, lakini kwa kuwa pale juu kama umesoma vizuri asema dhatiyatan, alipotaja ili neno kuna kisa kikatokea hapa. Sheikh Al-Allama Humud At-Tuwaijiri rahmatullahi ta'ala alayhi alipozisoma hizi karatasi akaandika maneno yafuatayo: amma ba'd, faqad ra'aytu maqalan sayyi'an لبعض المعاصرين في كتاب سماه إثبات علو الله ومباينته لخلقه والرد على من زعم أن معية الله للخلق ذاتية. أم كسودياناني هابا؟ الشيخ العثيمين. الشيخ حمود التويجري أمرودي الشيخ العثيمين. Nataka tusikize makini hapa tupate ibra. Tizama wanaovioni vile walivyokuwa. Sheikh Humud Tuwaijiri akakusudia makala ya Sheikh Ibn Uthaymeen na kusema ni maqalan sayyian. Kwa hivyo akayaponda vibaya sana, fanyia intiqadi Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Kisha baada ya kumfanyia intiqad na kuyaweka wazi itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa katika hili suala, Sheikh Hamud Tuwaijiri akampelekea ile risala Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, faathna alayhi khairan. Sheikh Ibn Baz akaisifu sana. Mimi hiyo risala sina, lakini nitaitafuta toka nisome hapa, nimeiona ina umuhimu wa kuisoma. Sheikh Ibn Baz akamfanyia takdim Sheikh Tuwaijiri ile risala itoke. Haikupita wiki mbili, Sheikh Al-Uthaymeen akasikia habari kuwa Sheikh Humud Tuwaijiri amemrudi na takdim ya nani? Sheikh Ibn Baz. Akampigia simu Sheikh Abdul Aziz bin Baz, nasikia kuna risala kadha wa kadha wa kadha. Akaambiwa ni kweli, naomba niletee toka Riyadh na yuko Qasim. Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi akamtumia Sheikh Al-Uthaymeen. Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi akaisoma ile risala. Katika maneno ambayo ameyataja pale ndani Sheikh Tuwaijiri yasema, wa aqul la yakhfa ala man lahu ilmun wa fahmun ma fi kalam al-katib min at-tanaqud wal jam'u bayna an-naqidain Fawq fi bidhati, tahat bidhati, hii naqidain, vitu viwili vagongana. Wa muwafaqa man yaqulu min alhululiyya أن الله بذاته فوق العالم وهو بذاته في كل مكان، وما فيه أيضا من مخالفة الكتاب والسنة وإجماع سلف الأمة وإمتها. أرودي وناني أبا الشيخ ابن عثيمين. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى baada ya kuisoma akaandika haya maneno yafuatayo. قال: فقد اطلعت على ما كتبه أخونا العلامة الشيخ حمود بن عبد الله التويجري في بيان الأدلة الشرعية والعقلية على إثبات علو الله سبحانه فوق عرشه واستوائه عليه استواء يليق بجلاله لا يشابه فيه خلقه. وفي إثبات akazungumza kisha mwisho akasema: فجزاه الله خيرا وزاده علما وهدى وتوفيقا ونفع به وبمؤلفاته المسلمين. وبالجملة فهذا كتاب عظيم القدر كثير الفائدة مشتمل على أدلة كثيرة من الكتاب والسنة على إثبات أسماء الله وصفاته وعلوه سبحانه فوق خلقه والرد على جميع أهل البدع، كما أنه مشتمل على نقول كثيرة مفيدة جسفي كتابه من كلام علماء السنة المتقدمين والمتأخرين ومن كلام الصحابة والتابعين رضي الله عن الجميع ورحمهم رحمة واسعة. فنسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن ينفع به المسلمين وأن يقيم به الحجة ويقطع به المعذرة ويضاعف المثوبة لمؤلفه ويجعلنا وإياه وسائر إخواننا من أئمة الهدى وأنصار الحق، وأن يثبتنا جميعا على دينه حتى نلقاه سبحانه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قاله الفقير إلى عفو ربه. Kabla hapo haya ni maneno nani? Abdul Aziz bin Baz rahmatullah alayhi akisifu kitabu. Afwan, si Sheikh Al-Uthaymeen. Haya ni maneno ya nani? Abdul Aziz bin Baz rahmatullah alayhi. Sheikh Ibn Uthaymeen baada ya kusoma naye pia akaomba kile kitabu aletewe. Pia na yeye alipokisoma Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi akazungumza maneno haya: فقد قرأت الكتاب الذي ألفه أخونا الفاضل الشيخ حمود بن عبد الله التويجري في إثبات علو الله تعالى ومباينته لخلقه والرد على من زعم أن معية الله تعالى لخلقه معية ذاتية، فوجدته كتابا قيما قرر فيه مؤلفه الحقائق التالية. Kisha akataja kwa mulakhas kile kitabu kilicho yale yaliyomo ndani yake. Kisha akasema: وأسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من المتعاونين على البر والتقوى، وأن يهيئ لنا من أمرنا رشدا، وأن ينصرنا بالحق ويجعلنا من أنصاره، إنه ولي ذلك القادر عليه وهو القريب المجيب. قاله كاتبه محمد الصالح العثيمين tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1404. الشيخ ربيع أسمى: هؤلاء الرجال الأقوياء وهم القمم العماليق، وإن في مواقفهم هذه لعبرة عظيمة للعقلاء النبلاء. الشيخ العثيمين pamoja na kuwa amerudiwa na Sheikh Tuwaijiri akaandika takridh, kisha akamuomba Sheikh Tuwaijiri ile takridh yake ichapishwe na kitabu chake, na Sheikh Tuwaijiri akaichapisha takridh ya Sheikh Al-Uthaymeen katika kitabu chake, pamoja na kuwa anayerudiwa nani? Ni Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi. Lakini leo sisi ndivyo tulivyo hivi, sisi ndivyo tulivyo, ama jeuri nyingi tu. Ukaambiwa hii ndiyo haki, ukaikubali na kuifuata, na hata wewe ukaikubali ile haki ukasema mimi ni mwanafunzi, jazakallahu khairan, ili jambo lilikuwa silijui nishalifahamu sasa. Bado pia yule anayekufanyia intiqad haridhiki. Bado mimi sijakubali. Wewe uwe kwa malaika shekhe ukukubali au kukubalia, ama watakufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukubali tauba au kuikataa. Mimi sijaridhika. Na akisema hili sawa, msharudi, bado na lile lingine, na lile lingine, haya he wallah, hilo pia nishakubali, na kuna lingine, na hilo ndipi tena, silijui hilo, lazima. Ndio watu wanavyoishi hivi.
Kinyume na walivyokuwa hao wanaovyuoni. Sheikh Rabi' asema wa inna laha dalalat ala taqwa wa wara' wa sidq wa ikhlas haula'i ar-rijal wala siyama Ibn Uthaymeen rahimahullah, fala mudahana wala mujamala min Ibn Baz wa Tuwaijiri. Hakuna kujipendekeza Sheikh Ibn Baz na Tuwaijiri katika ile radda amerudiwa. Wala muraghama au murawagha wala dhajij wala mujmal wala mufassal wala sakhab min Ibn Uthaymeen. Kwa nini wote wanachokitaka nini? Ni haki, kuifuata haki. Akakubali kuwa nimekosea, bali hii takrir naandika na nataka kitabu kichapishwe na takridhi yangu. Huu ni mfano mzuri sana. Ndio haya maneno anayozungumza hapa nani? Sheikh Al-Uthaymeen. Haya ndio nikasema kuna umuhimu wa kuyaweka wazi, na hii ni faida kubwa sana ambayo watu lau kama watayazingatia haya maneno. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah: ولا يمكن لعاقل عرف الله وقدره حق قدره أن يقول إن الله مع خلقه في الأرض. Haiwezekani kwa mwenye akili aliyemjua Allah subhanahu wa ta'ala amkadiria anayempa cheo chake na kumkadiria Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri yake, awe atasema Allah yuko pamoja na waja wake katika ardhi. وما زلت ولا أزال أنكر هذا القول في كل مجلس من مجالسي جرى فيه ذكره. Yani Ibn Uthaymeen asema mimi nakanusha na kupinga vikali kauli ya kusema Allah yupo kila mahali kwa dhati yake katika kila kikao ambacho nitataja swala hilo. Qal وأسأل الله تعالى يثبتني وإخواني المسلمين بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. هذا وقد كتبت بعد ذلك مقالا نشر في مجلة الدعوة التي تصدر في الرياض، نشر يوم الاثنين الرابع من شهر محرم سنة 4 بعد 400 وألف للهجرة برقم 911. قررت فيه ما قرره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى من أن معية الله تعالى لخلقه حق في حقيقتها، وأن ذلك لا يقتضي الحلول والاختلاط بالخلق فضلا عن أن يستلزمه. Asema ameandika makala baada ya hapo ikatolewa katika majalla ya da'wa inayotoka kule Riyadh, akataja na tarehe na kila kitu, kisha nikataja pale ndani kile ambacho amekitaja na Sheikh al-Islam Taimia rahmatullahi alayhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwepo pamoja na waja wake ni haki kwa uhakika wake, na wala haimaanishi kuwa yuko pamoja na wao ametangamana na wao fadhlan ilazimu jambo hilo, bali yuko pamoja na wao kwa ilmu yake na kuwaona na kuwasikia na mengineo katika yale yanayobebwa katika maana rububia, pamoja na kuwa yeye kwa dhati yake kwa wapi? Juu ya arshi yake. Waraitu min alwajib istibada kalimat dhatiya. Tizama, ni wajib kuliweka mbali hili neno la nini? Dhatiya. Wabayantu awjuha aljam'a baina uluwi Allah ta'ala wa haqiqati alma'iyya. Akataja uhakika na namna ya kukusanya baina kuwa Allah yupo juu kwa dhati yake na yuko kila mahali kwa ilmu yake. واعلم أن كل كلمة تستلزم كون الله تعالى في الأرض واختلاطه بمخلوقاته أو نفي علوه أو نفي استوائه على عرشه أو غير ذلك مما لا يليق به تعالى فإنها كلمة باطلة يجب إنكارها على قائلها كائنا من كان وبأي لفظ كانت. Na ndio maana yeye akarudiwa katika suala hili. Kwa hivyo kalima yote ambayo italazimu kuwa Allah yuko kwenye ardhi ametangamana na waja wake na kuwa hayupo juu katika arshi yake na mengineo ambayo hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni kalima ya batila, ni wajibu kuifanyia inkar kwa yeyote yule atakayesema. وكل كلام يوهم ولو عند بعض الناس ما لا يليق بالله تعالى فإن الواجب تجنبه لئلا يظن بالله تعالى ظن السوء. Kwa hivyo kalima kama hizi ambazo watu wengine watazielewa vibaya, maana ambayo hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala, wajib ni mtu kujiepusha nayo. Ndio maana hapa akaiondoa kalima nini? Dhatiya. Lakin ma athbatahu Allah ta'ala an-nafsi fi kitabi au ala lisan rasul sallam falwajib ithbatuhu wa bayanu butlani wahmi man tawahama fihi ma la yaliqu billah. Na hii ndio i'tiqadi ya ahlus-sunnati wal jamaa.
Kuthibitisha kile alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yake kwenye kitabu chake, au alichokithibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake sahih. Wajib ni kuthibitisha na kubainisha ubatil wa waham ya wale wanaokuwa na waham ambazo hazilingani na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Astamir. المثالان السابع والثامن: قوله تعالى ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، وقوله ونحن أقرب إليه منكم، حيث فسر القرب فيهما بقرب الملائكة. Kule kuwa karibu huku kulikotajwa katika hizi aya mbili, ونحن أقرب إليه من حبل الوريد ونحن أقرب إليه منكم, wanawavyuoni wa sunna wamefasiri kuwa waliokuwa karibu nani? Ni malaika, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Mushaghibin wakasema inna dhahira alqurb fi alayatayn yaudu ila Allah ta'ala, dhahiri ya kuwa karibu katika aya hizi mbili yarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tafsiru biqurbi almalaika sarfun li dhahiri an-nass, na kutafsiri kuwa waliokuwa karibu ni malaika si Allah subhanahu wa ta'ala, hapa mumeondoa dhahiri ya nas mkafanya ta'wil. Hadha huwa ta'wil. Fakayfa ya ahla as-sunna tunkiruna alaina amran qad waqa'tum antum fi, vipi nyinyi ahlu sunna mtatukataza sisi jambo ambalo nyinyi wenyewe mumeingia ndani yake? Tayeb, aljawab, Sheikh Ibn Uthaymeen ataja jawabu lake. أن تفسير القرب فيهما بقرب الملائكة ليس صرفا للكلام عن ظاهره لمن تدبره. Kutafsiri hapa kuwa ukaribu ni ukaribu wa malaika si kuondoa maneno nje ya dhahiri yake kwa yule mwenye kuzingatia. Amma al-ayata al-ula, tuje kwenye aya ya kwanza. Fa inna al-qurba muqayyadun fihima bima yadullu ala dhalika, ay ala qurbi al-malaika. Fa inna al-qurba muqayyadun fihima bima yadullu ala dhalika, haythu qala, tizama hizi aya ukizisoma, ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Kwa hivyo siyaki ya hizi aya tayari mbele ishakwambia kuwa wanaokusudiwa hapa nani? Ni malaika ambao wako upande wa kulia na kushoto, ndio wanaokusudiwa hapa kuwa karibu na nyinyi. ففي قوله إذ يتلقى دليل على أن المراد به قرب الملكين المتلقيين. Iko wazi nafikiri. Ni dalili ya kuwa wanaokusudiwa ni wale malaika wawili wanaopokea amali zenu kila mkifanya waziandika. Wa amma al-ayatu athaniya, tuje kwenye aya ya pili. Fa inna al-qurba fiha muqayyadun bihali al-ihtidar, ule ukaribu pale umefungamana na hali ya mtu kukata roho. Walladhi yahdhuru almayita inda mautihi humul malaika, na wale wanaohudhuria yule mtu anapokata roho huwa nani? Ni malaika. Liqauli ta'ala hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Kwa hivyo ni malaika. Thumma inna fi qawlihi walakin la tubsirun dalilan bayinan ala annahum almalaika, aliposema lakini nyie hamuoni, ni dalili ya wazi kuwa wanaokusudiwa ni malaika. Idh yadullu ala anna hadha alqarib fi nafsi almakan walakin la nubsiruhu. Hii aya ni dalili ya kuwa huyo aliyokuwa karibu yuko sehemu ile ile, lakini nyinyi hamumuoni, yuko pamoja na nyinyi pale. Mwanifahamu si? Yani pamoja na kuwa ile roho yatolewa na wale malaika wako pale pale mbele yenu, lakini nyinyi hamuwaoni. وهذا يعين أن يكون المراد قرب الملائكة لاستحالة ذلك في حق الله تعالى. Haiwezekani Allah yuko juu ya arshi yake, yuko pale pamoja na nyinyi kwa dhati yake. Kwa hivyo ni lazima iwe nani wale malaika. Hiyo ndiyo dhahiri ya aya, iko wazi. Baqiya an yuqal, na mifano kama hii ni mingi sana. Kama katika hii aya ya kutolewa roho, Allah subhanahu wa ta'ala asema yeye, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha.
Akanasibisha kufisha kwa nafsi yake mwenyewe, si ndio? Mbona katika aya nyingine asema qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, akanasibisha kutoa roho kwa nani? Kwa malaika. Na katika hii aya tuliyosoma tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Na tena Allah subhanahu wa ta'ala sema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, na kuna kusudiwa ni malaika. Wa anzala Allahu alayka alkitaba. Tayib, ni Allah ndiye aliyekiteremsha hiki kitabu, lakini uhakika aliyekiteremsha nani? Ni Jibril, lakini akanasibisha kwa nafsi yake. Kwa hivyo hili jambo limetumika katika Quran. Ushahidi qul nazzalahu ruhul qudusi, teremsha ni Jibril. Mnafahamu zi? Tayeb. Na mifano hii ni mingi kama nilivyotaja. Baqi an yuqal falimadha adafa Allahu alqurba ilayhi wa hal jaa nahu hadha at-ta'bir muradan bihi almalaika. Ni kama mifano tuliyotaja. Kwa nini Allah amenasibisha ukaribu kwa nafsi yake? Na je, imekuja katika Quran mfano huu kuwa Allah anasibisha jambo kwa nafsi yake kisha kusudie malaika? قال فالجواب أضاف الله تعالى قرب ملائكته إليه لأن قربهم بأمره وهم جنوده ورسله. Allah subhanahu wa ta'ala amenasibisha ule ukaribu kwa nafsi yake pamoja na kuwa nani ni malaika, kwa sababu wale malaika wako pale karibu kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao ni katika jeshi lake na mitume wake amewatuma. وقد جاء نحو هذا التعبير مرادا به الملائكة، نمekuja mfano wa ta'bir kama hii wakiwa kusudiwa malaika, kauli ta'ala fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tunapoisoma sisi fuatiliza we hiyo Qur'an, amrishwa ifuatilize, aisikize kwa makini. Fa inna almurada bihi qira'atu Jibril alquran ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inayokusudiwa hapa ni kisomo cha Jibril kuisoma Qur'an kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maa anna Allah ta'ala adhafa alqira'ata ilayhi, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenasibisha kisomo hapa katika nini? Nafsi yake. Lakin لما كان جبريل يقرأه على النبي صلى الله عليه وسلم بأمر الله تعالى صحت إضافة القراءة إليه تعالى. Kwa kuwa Jibril asoma kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa yanasibishwa, ni sawa kunasibisha kisomo kwa nafsi yake. وكذلك جاء في قول تعالى فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط، أجادليانا نسيسي juu ya qaum Lut. Asema wa Ibrahim inma kana yujadilu almalaika alladhina hum rusulullahi ta'ala, na Ibrahim alikuwa ajadiliana na malaika, ajadiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwa Allah ndiye aliyewatuma akainasibisha jidal kwa nini? Kwa nafsi yake. Nafikiri hii iko wazi katika Quran. Makhurafi wale wajua hawa hawakusoma lugha. Sasa hii lugha ya Quran ifahamuni. Zile shubuhati zao zile Sheikh Al-Uthaymeen azijibu kwa utamu kabisa, kwa utamu kabisa. Alhamdulillah, jazakallahu khairan. Nazidukum. طيب، قال المثالان التاسع والعاشر قوله تعالى عن سفينة نوح تجري بأعيننا، وقوله لموسى ولتصنع على عيني. Tazameni hapa kumetajwa sifa nini? Ya ain. Wao wasema shubha yao hapa, ظنهم أن ظاهر قوله تعالى تجري بأعيننا أن السفينة تجري في جوف عينه تعالى. Kwa hili jahazi latembea ndani ya jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Ndio dhahir wanaoiona wao ahlul bid'ah. Wa dhahiru al-ayat al-ukhra walitusna ala aini anna Musa yurabba fawqa aini Allah ta'ala. Musa alelewa kwenye jicho, juu ya jicho la Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha wakasema wa antum ya ahla sunna qultum inna al-ma'na anna as-safinata tajri bimar'a min Allah wa hifdhihi, nyinyi mwasema kuwa lile jahazi latembea chini ya kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala na chini ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Musa alayhi salam yurabba bimar'a min Allah wa hifdhihi, na kuwa Musa alelewa chini ya hifadhi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah yuamuona na yuamuhifadhi. Ndio maana nini biayunina. Qalu, kisha wakasema wa hadha huwa at-ta'wil alladhi ankartumuhu alaina, hii ndio ta'wil ambayo nyinyi mwaipinga. Waqad waqa'tum antum fi, na nyinyi mmeangukia umo umo. Mashaallah. Tizama Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah atakavyobainisha taratibu shubha na kuiweka wazi. Qala al-jawab أن المعنى في هاتين الآيتين على ظاهر الكلام وحقيقته. Maana katika hizi aya mbili ni kwa dhahiri ya haya maneno na uhakika wake, hakubadilishwi maana. Lakin ma dhahiru al-kalam wa haqiqatuhu huna, lakini hebu tujiulize dhahiri ya maneno hapa nini na uhakika wa haya maneno nini? Hal yuqal, je, tuweza kusema kuwa inna dhahirahu wa haqiqatahu anna as-safinata tajri fi aini Allah au anna Musa alayhi salatu wasalam yurabba fawqa aini Allah ta'ala? Je, tuweza kusema dhahiri ya haya maneno kuwa lile jahazi lilikuwa latembea kwenye jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, au Musa alikuwa alelewa juu ya jicho la Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio dhahiri hiyo mnayofikiria nyinyi. Au yuqal inna dhahirahu anna safinata tajri, kuwa ile jahazi ilikuwa yatembea, wa ainu Allahi tar'aha wa taklauha, na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala lalinda lile jahazi liende mpaka atakapotaka amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. وكذلك تربية موسى تكون على عين الله تعالى يرعاه ويكلأه بها. Na pia kulelewa kwa Musa alayhi salatu wassalam iko chini ya jicho lake Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na kumlinda akiwa yualelewa. Wala raiba anna alqawl alawwal batilun min wajhayn, hakuna shaka kuwa kauli ya kwanza ni batil kwa namna mbili. Alawwal, sikizeni vizuri, annahu la yaqtadhihi alkalam bimuqtada alkhitab alarabi, katika lugha ya Kiarabu hayo maneno hayabebi maana hiyo. والقرآن إنما نزل بلغة العرب، na Qur'an imeshuka kwa lugha nani? Ya Waarabu. Qala Allah Ta'ala inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wa qala Ta'ala nazala bihi ar-ruhu al-amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Kwa hivyo Qur'an imeshuka kwa lugha ya Kiarabu na lazima ifahamike kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Wala ahada yafhamu min qawli alqa'il, akatoa mfano wa maneno ya kawaida tu, fulanun yasiru bi'aini, bwana mtu fulani atembea kwa jicho langu, yani mimi ndiye ninayefanya nini, nayemuongoza. We mtu akisema huyu atembea kwa jicho langu, bimaana yuko kwenye jicho langu hapa ndani atembea, akili nzima hizi, sijui mnifahamu. Nani anaelewa hivyo katika binadamu? Mtu akakwambia huyu bwana atembea kwa jicho langu, maana yake anikanyaga kanyaga huku ndani ya jicho, mwacheka, sababu haingii akilini. Kilugha pia haikubaliki. Ati anna almaana annahu yasiru dakhila ainihi, wala min qawli alqa'il fulanun takharraja ala aini, anna takharrujahu kana wa huwa rakibun ala ainihi. Ha, mtakharraj huko yuko juu ya nini? Juu ya jicho lake. La la la. ولو ادعى مدع أن هذا ظاهر اللفظ في هذا الخطاب لضحك منه السفهاء فضلا عن العقلاء. Na mtu anayesema kuwa dhahiri ya maneno ni hivi, wangemcheka masafihi kabla wenye akili. Ndio nyinyi mwacheka, hata masafihi pia wangemcheka huyu mtu, wacha wenye akili. Athani أن هذا ممتنع غاية الامتناع، أي لا يليق بالله، Maana hii hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala. ولا يمكن لمن عرف الله وقدره حق قدره أن يفهمه في حق الله تعالى، لأن الله تعالى مستو على عرشه بائن من خلقه لا يحل فيه شيء من مخلوقاته ولا هو حال في شيء من مخلوقاته سبحانه وتعالى عن ذلك علوا كبيرا. Haiwezekani kwa aliyemjua Allah subhanahu wa ta'ala na akajua utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala haki inavyotakikana kujulikana, kuwa eti afahamu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala fahamu kama hiyo mbovu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake, istawa ala arshi, bainun min khalqihi, yuko mbali na waja wake, hakuna chochote ambacho kipo ndani yake wala yeye hayupo ndani ya chochote katika viumbe wake subhanahu wa ta'ala. فإذا تبين بطلان هذا من الناحية اللفظية والمعنوية، يعني في اللغة والمعنى، ikiwa imebatilika maana ya hiyo kauli katika upande wa lafdhia, yani katika lugha ya Kiarabu, ile wajhi al-awwal والثاني ambao ni maanawia, تعين أن يكون ظاهر الكلام هو القول الثاني أن السفينة تجري وعين الله ترعاها وتكلأها، وكذلك تربية موسى تكون على عين الله يرعاه ويكلأه بها. Kwa hivyo imekuwa ni lazima maana yake iwe ni hii, jahazi la tembea likiwa chini ya jicho letu, twalilinda jahazi kama lile mpaka litakapofika alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Musa alilelewa chini ya jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana chini ya ulinzi wake na hifadhi yake mpaka alivyokuwa. وهذا معنى قول بعض السلف بمرأى مني, ndio maana ya maneno baadhi salaf bimar'a minni, chini ya jicho langu mimi namuona. فإن الله تعالى إذا كان يكلأه بعينه لزم من ذلك أن يراه. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amlinda kwa jicho lake yalazimu kuwa yumuona. Walazimu almaana sahih juz'un minhu, na inaolazimiana na maana sahih ni sehemu katika maana ya lile jambo. Kama huwa ma'lumun min dalalati al-lafdhi haythu takunu bilmutabaqati wat-tadammun waliltizam, na haya tuliyazungumza kule mwisho, sitakurejelea. Ambaye ameyasahau arudi kwenye qawaid atayafahamu. Hapa ningependa kuweka tambihi kuwa haimaanishi kutafsiri bimar'a minni au rahamkallah, yani wa ainu Allah tar'aha wa taklauha as-safina, haimaanishi kuwa salaf walikuwa hawathibitishi sifa ya nini ya aini, kwa sababu sifa iko wazi, tajribi ayunina, yatajawazi jicho, walitusnaa ala aini, iko wazi. Kwa hivyo kulikuwa hakuna haja ya kutaja hapa sifa ambayo imetajwa wazi katika Quran. Ama akija mtu akapinga hii sifa kisha akatafsiri hii, pamoja na kuwa tafsiri iko sawa, lakini apinga sifa ya ain, bado atakuwa huyu nani? Ni mubtadi'. Tumeelewana sio? Kwa hivyo hapa hakuna kupinga sifa ya ain. Sifa ya ain ni thabiti lillahi subhanahu wa ta'ala, na hayo tuliyozungumzia tulipokuwa tusoma Lum'atu al-i'tiqad, na insha Allah ta'ala tutakuja kuyazungumzia katika aqidatul wasitiyya biidhnillah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah mifano iliyobakia tutakuja kuichukua katika durus zitakazokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.